Deputy leader wa Rigathi Gachagua anaitwa Senator Malala. Senator Malala kutoka Kakamega.
Asante. Tumetoka kule Ukambani, Wakamba wote wanasema ni one term. Tukaenda kule Nairobi, wananchi wa Nairobi wote wanasema ni one term. Tukaenda kule Kisii, Wakisii wote wanasema ni one term. Kule kwa mlima, Wakikuyu, wa Embu, wa Meru wote wanasema ni one term. Kule Ingo, kule Kakamega, sisi sote, George Natembeya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Godfrey Osotsi, Edwin Sifuna, tunasema ni one term. Hapa Changamwe munasemaje? Munasemaje? Na sisi hatusemi ni one term kwa sababu ni mzaa. La, tungependa kuwakumbusha nyinyi watu wa Changamwe, mwaka wa 2024 na 2025, wakati vijana wetu walitoka kwa barabara kufanya maandamano, William Ruto aliwapiga marisasi, akawatumanisha mapolisi waende waabdaktiwe, wanyongwe na watupe katika mitoni. Munakumbuka tulipoteza vijana 365 young people. Sisi tunasema William Ruto lazima aende nyumbani, na vile amesikia sauti ya Wakenya inasema aende nyumbani, ati ameamua acompensate wale familia ambaye aliua watoto wao. Mimi nasikia wiki ijayo ameweka milioni 3 3 ati aende aite zile familia katika ikulu Nairobi, awahonge na milioni 3 3 kuambia ati pole kwa kuua watoto wao. Sisi tunapeana mwelekeo ufuatao, kwamba wewe William Ruto, ile siku utaita wale wazazi katika ikulu, sisi tutapeana nambari yako ya M-Pesa. Wakenya wote wakutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama milioni 3 inatosha kuua mtoto wa mtu. Tuseme tusiseme? Tutoboe tusitoboe? Sababu hakuna pesa inatosha maisha ya mtu. Tungependa kukumbusha Wakenya vile vile, kusema one term ni kukumbusha wale wafanyakazi ambao wanapata payslip kwamba William Ruto aliongoza ushuru katika payslip zao. Kusema one term ni kukumbusha Wakenya kwamba William Ruto alipata mafuta kama iko 135 shillings, saa hii ni 200 and something shillings. Kusema one term ni kukumbusha Wakenya bei ya unga ilikuwa chini ya shilingi 100, saa hii ni karibu shilingi 200. Jameni, mtatusaidia kupeleka huyu jamaa nyumbani? Mko na uhakika? Unajua party leader wangu Riggy G, mimi nauliza nyinyi watu wa Changamwe, mkienda hapa kwa hii polling station hapa Port Reitz, mpate sura ya William Ruto na sura ya huyu Kalonzo, mtapigana ni kura? Mmepata. Swali ya pili, mkienda kwa polling station hapa Changamwe, mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mutapigana ni kura? Mumepata. Swali ya mwisho, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapigana ni kura? Ati mutapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo, kondoo. Na mwisho kabisa, party leader Kalonzo, mimi nasikia hapa Pwani nyinyi ati mnatawaliwa na familia moja, ati nyinyi mkitaka maendeleo, ati mkitaka chochote ni lazima mwende mpige magoti kwa huyo Joho. Joho, ningependa kukuambia wewe Joho, umepewa kazi ya kukuwa Minister of Mining. Hapa Pwani tuko na madini mingi. Wewe umeachia William Ruto hiyo madini yote. Wewe umerudi kwa TikTok kujipaka poda na lipstick.
Kuanza kuadvertise mandevu zako bure hizo. Tungependa kuambia Joho atoke kwa TikTok akuje afanye kazi ya madini. Joho aende asiende? Huyu Moha ndio anawezana na huyo Joho. Huyu Moha mtamshika, mtashika jicho pevu. Anatosha ama atoshi? Anaweza ama hawezi? Hebu tuone watu wa Moha, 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 Moha. Asanteni sana.